Maingizo ambayo yaliingia katika dirisha kubwa la usajili. Je, wachezaji hao tathmini pia ipoje? Pawasa, karibu.
Mimi tu niseme kwamba Simba bado sio timu mbaya kutokana na majukumu au mashindano yanayowakabili na performance ya miaka miwili mitatu ya nyuma. Ni dhahiri shahiri this time imekuwa haiko katika ule ubora ambao tumeuona kwenye miaka miwili iliyopita. Kiufundi tu ni kwamba Simba inahitaji kuboresha sehemu ya mstari wa tatu, ina maana sehemu ya mstari wa ushambuliaji, kwa sababu hiyo sehemu hiyo imekuwa ikinyima Simba kupata matokeo kwa uhakika zaidi kwenye mwaka huu tangu ligi season imeanza msimu huu. Tumeona sehemu ya mwisho imekuwa haitumii vizuri nafasi, lakini pia kumekuwa kuna majeraha wengi, hivyo inapendekeza kuangalia kuna idadi ndogo ya wachezaji wamebaki maybe na striker wawili, kitu ambacho hawawezi kwenda na hao mastriker kwenye mashindano ya kombe la FA, kombe la ligi, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo cha kwanza kuimarishwa kwenye mstari wa mwisho wa ushambuliaji, kutafuta mtu ambaye atakuwa goal poacher, mtu ambaye anaweza kuipa timu matokeo wakati wowote, yani kwenye nafasi mbili basi anaweza anatumia moja, au kwenye nafasi tatu anatumia nafasi mbili. Kwa hiyo wanahitaji poacher, mtu ambaye ni goal-getter, mtu ambaye ni finisher wa kuweza kusaidia timu kuweza kupata matokeo, kujihakikishia kupata matokeo haraka. Lakini uti wa mgongo wa Simba umekuwa sehemu ya midfield. Uti wa mgongo wa Simba kwa sababu aina ya staili ya Simba imekuwa ikicheza mpira wa pasi fupi fupi, lakini kuweza kutawala zaidi kwenye sehemu ya midfield. So far ukiangalia aina ya midfield waliokuwa nao, tunakosa attacking midfield, really attacking midfield, yule mtu ambaye anaweza akapiga penetration pasi za mwisho kualisha mstari wa tatu. Tunamkosa mtu ambaye anaweza akafanya akaanzisha mashambulizi akadrive fast.
Kwa hiyo unamaanisha hapo Simba wanapaswa wampate playmaker katika eneo la kiungo hapo, kwa maana ya kauli ambayo ulikuwa unaizungumza, yule ambaye anaweza kupiga pasi za mwisho, aina ya viungo kama Chama.
Ya, aina ya mchezaji kama Chama, lakini mimi kwangu nitakwambia, naweza nikatoa mapendekezo yangu, tunatakiwa atafute aina ya mchezaji kama Miquissone. Mimi kwangu Chama ni mchezaji mzuri, lakini nitakwambia ni kuna kitu ambacho wengi tumekuwa tunazungumza katika hali ya ubora wa Chama akiwa na mpira, lakini kama coach nikija nikifanya technical discipline ya timu tunampata Chama walivyokuwa na Morrison, ni kwamba Chama anakuwa bora zaidi tukiwa tuna mpira, lakini tukiwa hatuna mpira Chama hawi bora. Lakini tofauti na Miquissone, ukiangalia kazi aliyokuwa anaifanya tukiwa na mpira anakuwa bora, tukiwa hatuna mpira anakuwa bora. Tunahitaji tutafute playmaker ambaye tukiwa tuna mpira anakuwa bora zaidi kutupa matokeo, lakini tukiwa hatuna mpira pia anakuwa anaonekana kwenye hiyo sehemu ya ndani ya timu. Maana yangu ndio hiyo. Kwa hiyo hilo ndilo mawazo yangu sana, kwa macho yangu nilivyoiangalia Simba inavyocheza, lakini pia tukiwa hatuna mpira anakuwa mtu wa kwanza, hata kama hawezi kushiriki kwenye kunyang'anya mpira, basi anakuwa mtu wa kwanza kuweza kufanya hata shadow za kuweza kuichelewesha timu isije ikaleta madhara kwenye eneo letu la defense.
Na pamoja na hilo, vipi kuhusiana na maingizo ambayo yamefanyika katika dirisha kubwa lililopita? Pengine tathmini yako ikoje kwa Inonga Baka, Sadio Kanoute, lakini pia Pape Sakho, bila kumsahau Duncan Nyoni na kinda huyu Peter Banda. Wewe unasemaje juu ya wachezaji hawa, Pawasa?
Mimi kwa Inonga sina mashaka hata kidogo, sina mashaka. Matter of time, ajue utamaduni wa mpira wa Simba, ajue utamaduni wa mpira wa Tanzania, ajue aina ya staili ya mpira wa Tanzania. Lakini mimi kwangu wa Inonga sina mashaka, sina mashaka pia kwa Kanoute. Namuona ni mtoto mdogo, amekuwa anaimarika siku hadi siku, anafanya pressing, anafanya majukumu yake, anatekeleza maagizo ya mwalimu. Unaona hata huyu mwalimu mpya kaja akampa tena nafasi, yule mwalimu aliondoka alikuwa anampa nafasi. Kwa hiyo unaweza kupata picha kwamba huyu ni aina ya mchezaji ambaye kwa umri wake Simba wanatakiwa wawe na subira tu. Kwa hawa wawili mimi kwangu sina wasiwasi nao, lakini nikizungumza kwa kijana kama Banda, mimi niseme Banda ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, mchezaji mzuri sana, lakini yawezekana alipotoka na mazingira ya mpira wa Tanzania bado hajamasta, na pia anahitaji muda kuzoeana timu. Lakini kwa Sakho, Duncan ni wachezaji wazuri, lakini naona kwa majukumu ambayo wanapewa na pressure iliyokuwepo kwenye timu ya Simba sasa hivi kutokana na ile performance ambayo wenzao waliperform last 2 years, pressure imekuwa kubwa. Watu wanataka wamuone Duncan kama vile walivyomuona alivyoondoka Miquissone. Watu wanataka kumuona Sakho kama vile ambapo maybe anakosekana Mugalu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kwa sasa hivi bado wale wanahitaji muda. Mimi kwangu wale wanahitaji.
Maoni ya Boniface Pawasa amekuwa na mashaka makubwa kidogo na Banda. Kijaribu kumfuatilia katika mazungumzo yake, kuna kitu ambacho anaona
Banda, Sakho na Duncan Nyoni.
Yani alivyomzungumzia Yaani hao wengine alivyowazungumzia na Banda nimeona imekuwa tofauti kidogo.
Unajua issue ni moja, yani tutawakosoa sana wachezaji wa Simba kwa sababu Simba nadhani wanamkosa mchezaji mmoja muhimu sana ambaye ni playmaker. Amezungumza Pawasa. Simba ni kama ndege ambayo kwa sasa haina rubani. Kunakosekana mtu wa kuiamlia Simba icheze vipi katikati ya kiwanja pale, muda gani wacheze kwa kasi, muda gani wapooze mpira, kazi ambayo alikuwa anaifanya Chama. Mtu wa kuweza kuvunja ile defense ya wapinzani ndio mtu ambaye anakosekana. Kwa hiyo kama Simba watapata namba 10 ambaye ni conductor, mara nyingi sana atakuwa anahusika, anashuka chini mita 10, mita 15, anachukua mpira, anakwenda kwenye final third. Hawa wote akina Duncan Nyoni, akina Peter Banda, tutaanza kuwaimba kama ambavyo tulikuwa tunawaimba akina Miquissone. Kwa hiyo nadhani Simba waangalie katika upande huo. Nasikia walikuwa wanahusishwa na Moses Phiri kutoka Zambia, ambaye pia ni winga lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji. So kama watampata nadhani katika upande huo pia ataweza kuwasaidia.
Okay, hao ni Simba na maoni ya Pawasa tumeyasikia. Tutaendelea kuangalia katika dirisha hili ni sura zipi mpya ambazo zitaongezeka, ni wachezaji gani ambao pia watatoka. Kumekuwa kuna wachezaji ambao wanataja kwamba wanaweza wakatolewa kwa mkopo, si ndio?
Simba, kinachonisikitisha ni kwamba katika rundo la wachezaji waliochukua zaidi ya 10, walokliki ni Kanuti na Inonga. Nyie mnawasema wageni vipi wakina Mhilu, Abdulswamad, sijui na wengineo wengi. Wakati mwingine ni bahati kwelikweli kwa timu itokee kama ilivyotokea kwa Yanga kwamba wamesajiliwa wachezaji wengi alafu wengi wameingia kwenye first team moja kwa moja. Juma, Bangala, Aucho, Moloko, Mayele.
Aucho, Morocco, Mayele.
Inatokea wakati mwingine ni kwa sababu timu walioikuta labda ilikuwa na afya kubwa.
Okay.
Simba inawezekana imekutwa ina afya kubwa, lakini si kiasi hicho, kwa sababu kuna nafasi mbili zilikuwa ziko wazi pale ya Chama na Miquissone.
Na Miquissone.
Yaani kwa watu ambao wangeweza kwanza nilikuwa nategemea mchezaji ndani ya timu labda ajibu ata step up, sababu ndio hii namba 10 alikuwa anasema nani Ansia ku step up kuvaa viatu vya Chama imeshindikana. Lali naye kusogea juu na kufanya hivyo vitu inashindikana. Nafasi ya Miquissone nayo hivyo hivyo, unaikuta timu imerudi vile vile. Alafu kwenye swala moja la Simba linanichekesha sana.
Ndio.
Pawasa amezungumza kuhitaji pocha pale mbele. Simba wana Boko, wana Mugalu,
Mugalu wana
Na Kagere.
wana Kagere.
Kagere
Simba ndo timu ina washambuliaji watatu hatari nchini, alafu bado unahitaji striker mwingine. Kuna tatizo gani pale? Hapo hapo katika wale watatu, waambie watu wa Simba mmoja kati yao anaenda Yanga au Azam, hawezi kukubali.
hawezi wakakubali hiyo, wakatoa silaha.
Sasa kuna tatizo kweli la strikers Simba? That's a question. Maana wewe atakayekuja atakuwa wanne. Hapo hapo kulilizi katika hao watatu hawezi wakakukubali.
Au Nasri wewe unasemaje?
Mimi sifikiri kama kuna matatizo yoyote kama una washambuliaji watatu ambao wana kiwango cha juu na tayari wamesha prove kwenye ligi yetu. Kagere amekuwa mfungaji bora kwa misimu kadhaa kwenye ligi yetu.
Top striker.
John Bocco season iliyopita tu ametoka kuwa mfungaji bora kwenye ligi yetu. Mugalu licha ya kwamba alianza taratibu taratibu, lakini jinsi ambavyo amekuja kuikamata form baadaye alizidiwa goli moja tu na Bocco ambaye amekuwa mfungaji bora. Kwa hiyo una wachezaji watatu ambao wote wakiwa kwenye form yao wanaweza wakawa wafungaji bora kwenye hii ligi yetu ambayo Simba pia wapo.
Kwa hiyo tatizo Nasri inaweza chance created to them, nafasi ambazo inabidi watengenezewe ni tatizo zaidi kuliko wao wenyewe.
Kwa hiyo huoni tatizo kwenye eneo hilo. Inawezekana na watu wengi wamekuwa wanapigia kelele swala la playmaker kwenye Simba.
Kutoa magoli. Kwa Simba hawana mpishi. Yaani kiuhalisia.
Mimi sitaki kuamini kwamba Simba hawana playmaker, na kitu ambacho kipo hasa kwenye issue ya playmaker, maana ukizungumza playmaker moja kwa moja watu wengi sana wanaenda tu kwenye ile role namba 10, unasema kwenye kile chumba namba 14, wanaamini kwamba playmaker lazima awe kiasilia ni mchezaji ambaye anacheza pale, lakini si hivyo. Mara nyingi huwa tunaangalia pia mpira wa Ulaya alafu ndo tunakuja kutathminisha na pia kwenye mpira wetu ambao huwa tunauishi kiuhalisia. Angalia vilabu vingi ambavyo vinafanya vizuri, saa nyingine havina playmaker ambaye anatoka kwenye namba 10. Saa hizi angalia Liverpool, playmaker wao ni nani? Ni Trent ambaye kiuhalisia ni fullback, lakini ndio playmaker wa timu. Achana na huko, tunasema tumeenda mbali sana. Saa hizi Young Africans playmaker wao ni nani? Ni Saido Ntibazonkiza, lakini hachezi kwenye namba 10. Na ukiangalia jinsi ambavyo Pablo anajaribu kuitengeneza Simba hivi sasa. Ukiangalia mtu ambaye ana manage Simba icheze vipi, kwamba iende na tempo gani hivi sasa, hiyo kazi mara nyingi huwa anayo Mkude. Kwa hiyo yeye ndo huwa anaamua labda Simba icheze hivi, sasa hizi twende kwa pembeni, twende kushoto. Na ukimwangalia Mkude hiyo kazi anaiweza vizuri, na ndio maana mara nyingi yeye akicheza huwa anacheza na Kanouté. Kanouté huwa anafanya zaidi kazi ya kuzuia, Mkude huwa anaamua zaidi Simba icheze vipi. Na Mkude si kwamba labda ata assist, kuassist na kuplaymake team ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na assist lakini ukawa si playmaker, na unaweza ukawa playmaker na ukawa huassist. Mimi naamini Mkude ana uwezo wa kupiga through ball nyingi tu ambazo zikawa key pass ambazo labda atazipiga pembeni ama katikati ambazo zinaweza zikazaa magoli pia.
Yep.
Na huyo huyo Mkude ukiangalia jinsi ambavyo Simba inacheza, mara nyingi yeye huwa siku hizi hapandi sana mbele, na ndio maana hata ukiangalia hizi mechi ambazo amecheza ni mara chache utamuona Mkude amepiga yale mashuti ya mbali ambayo kwa misimu mingi tulikuwa tunamuona Mkude huwa anafanya hivyo. Pablo anachokifanya ni kwamba wale mafullback wake wawili wote atawaruhusu au wapande mbele, na mara nyingi akianza kwenye mafullback akianza Onyango na Inonga, wale ni masenta back wawili ambao hawawezi kukupa ule ubora akiwa na mpira mguuni. Inonga driving yake ni nzuri, lakini sio kwamba atapiga pasi fupi nzuri. Kwa hiyo mara nyingi Mkude huwa anabaki na wale watatu kule nyuma na huwa anaanzisha mashambulizi kule nyuma. Kwa hiyo ukizungumza playmaker sio lazima tu awe namba 10. Unaweza hata kuwa na playmaker ambaye ni labda ni fullback ama City wakiwa wanamkosa De Bruyne. Unamuona Cancelo anafanya kazi ya playmaking kwenye timu. Kwa hiyo inawezekana playmaker wako akatoka kwenye ulinzi, akatoka katikati ama akatoka kwenye ushambuliaji pia.
Lakini hawa waliopo sasa hivi sasa wanafanya ufanisi huo.
Mimi naamini Mkude kazi yake yeye anaifanya vizuri tu, wala haina tatizo lolote.
Okay, ligi.